H Baba amemake headline katika mitandao ya kijamii baada ya kuweza kuligusia jambo la Harmonize ambalo limeweza kutrend kinoma noma katika mitandao ya kijamii akiwa pamoja na Malaika. Wameweza kutrend sana wakiwa pamoja, watu waliamini wapo kwenye mahusiano, lakini ukweli ni kwamba hawakuwa kwenye mahusiano. That's why mtu mzima H Baba naye ameamua kuingia kati na kuweza kulisemea hilo. Hebu msikilize H Baba mtazamo wake namna gani alivyosema kuhusiana na hili la Harmonize pamoja na Malaika, na kuacha hapo uweze kumsikiliza H Baba.
Bana, kwanza niseme kitu kimoja tu kwamba nimeangalia video ya Marioo na Harmonize, ni nzuri kwa kweli, mimi nimeipenda. Nataka niseme kitu kimoja tu kizuri. Kuna watu wengi wameongea tofauti wa Harmonize na Malaika, lakini mimi niongee sasa, to be honest, acha niongee ukweli sasa ambao upo ni kwamba kwa kauli aliyoitumia Malaika kipindi cha nyuma imemcost. Kwa hiyo Harmonize katuwakilisha wanaume ambao tunapenda kutukanwa na mtu anakukejeli, yani anakuona kama mtu fulani ambaye yani huwezi kuwa naye kwenye maisha yake. Sasa Harmonize katimiza, kaza kaonyesha kwamba ni kidume, kaendana na maneno yake, respect kwa ulichokifanya, ila sijapenda kwa sababu unafanya malipizi kwa meneja wako wa zamani, haipendezi. Ishi kwa upendo na amani, kwa sababu naona malipizi yanakuwa ni makubwa sana, japo kuwa umetimiza ile kauli yake kuikata, ila mimi sijapenda kwa sababu yule alikuwa shemeji yako na tuseme meneja yako wewe, yule ndio alikuwa ndo mke wake, wana watoto wawili. Sasa heshima umeshindwa kuichukua, umeonyesha kwamba una uwezo wa kufanya lolote, lakini si vyema. Mimi sijapenda hiyo tabia, sio nzuri, usipende kuishi kwa malipizi. Ila nimependa kutimiza ahadi ya mwanaume. Ukikashifiwa, mtu akikukejeli unamnyoosha kwa njia hiyo. Asante sana. Lakini ngoma yako na Marioo nzuri sana, nimeipenda. Mmejitahidi sana, ngoma kali safi, lakini kitendo chokifanya sijakipenda, lakini kutuwakilisha wanaume nimependa. Asante sana, tuko pamoja kwa hilo. Sema kweli bana, mimi naongea kwa kweli bana, hata tuendelee na maisha mengine. Najua kuna watu mtaninunia, lakini haisaidii kitu chochote, kwa sababu hata kama ukinuna haisaidii kitu. Asanteni.